Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Timu ya Yanga leo wametangaza kwamba watasimamisha mji majira ya saa 6 usiku kwa kwamba wataenda kufanya jambo kubwa, huku watu wengi wakilikadiria jambo hilo ikiwa ni masuala ya kiusajili, kwamba leo wanakwenda kumtambulisha mchezaji ambaye atajiunga nao katika dirisha kubwa la usajili, yani katika msimu mpya wa 2022 2023. Tunafahamu kwamba Yanga wamefanya vizuri msimu wa 2021 2022 wakiwa wametwaa makombe matatu yanayotambulika, na ukiwa usajili wao unatajwa kwamba ndio usajili ambao umelipa zaidi kwa sababu ya haya makombe ambayo wametwaa. Wakaanza na kombe la Ngao ya Jamii, lakini pia wakaja kombe la Ligi Kuu na sasa wakamaliza na kombe la FA. Haya yote yanaonyesha ni jinsi gani msimu huu wamefanya usajili mzuri na usajili huo umewafanikisha wao kuweza kutoa makombe yote matatu. So siku ya leo saa 6, niseme ni kama kesho hivi, kwa sababu saa 6 usiku ikizidi dakika moja tunaita ni kesho, lakini ni usiku wa kuamkia kesho, Yanga Sports Club watatambulisha mchezaji mpya. Kila mtu anasubiri kuona Yanga ni mchezaji gani atakayetambulishwa. Ikiwa imesalia masaa machache kuelekea jambo hilo, ni nani anakwenda kusajiliwa Yanga? Nadhani ni jambo ambalo kila shabiki atakuwa anajiuliza ni mchezaji gani anayekwenda kutambulishwa ndani ya Yanga. Hapa kila mtu hofu yake ni kujua yupi huyo ambaye atakuwa anatajwa na Yanga, maana wameandika caption wakimaanisha kwamba jambo wanalokwenda kulifanya moja kwa moja, mashabiki wajiandae, wanaenda kusimamisha nchi, wanakwenda kufanya usajili ambao kwa namna moja au nyingine lazima waonyeshe kwamba msimu ujao wamedhamiria kufanya vyema kabisa katika mashindano ya kimataifa. Wanakuambia kwamba leo saa 6:01 usiku, ndio caption yao kwamba leo saa 6:01 usiku kwamba wanaenda kufanya jambo lao. Wanakuambia kwamba chaji simu yako, weka simu yako bando la kutosha. Wananchi, saa 6:01 usiku tunaanza kudonyoa. Hashtag return of champion, kwamba ndo wanaanza kuachia mchezaji mmoja mmoja. Kuna watu wanajiuliza, na nishapata orodha kubwa ya wachezaji ambao kati ya hao mmojawapo huenda ndiye akatambulishwa siku ya leo. Nikianza na beki wa kati anayetajwa amemalizana na Yanga, kilichobaki ni kuona anatambulishwa, naye ametajwa katika orodha ya wachezaji ambao huenda wakatambulishwa kwa siku ya leo. Na kama ambavyo beki huyo nimekuwa nikikujuza taarifa zake, anaitwa Herve Ngomo Tangou. Beki huyu ni beki wa kati ambaye anatokea nchi ya Cameroon na alikuwa akitumikia timu ya Coton Sports Digaloa, naye ametajwa katika orodha ya wachezaji ambao huenda wakatua katika timu ya Yanga siku ya leo, yani akatambulishwa leo ndani ya Yanga. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa huenda ndiye akawa anatambulishwa kwa siku ya leo ni beki wa kati, ni beki wa kushoto wa kimataifa ambaye alikuwa katika timu ya Sagrada, timu ambayo inapatikana nchini Angola, anaitwa Joyce Lomalisa Mutambala, kwamba huenda akawa ndiye yeye anayetambulishwa leo. Lakini pia mwingine ambaye huenda ndiye akatambulishwa kwa siku ya leo, ambaye nimepata katika orodha ya wachezaji wanaotambulishwa leo Yanga, anaitwa Steven Aziz Ki. Yes, kama sio Lomalisa basi ni Steven Aziz Ki. Wote ni wachezaji ambao washasajiliwa ndani ya Yanga, ila leo mmoja wapo anatambulishwa. Mchezaji mwingine ni Bernard Morrison, naye ashamalizana na Yanga, kilichobaki ni kutambulishwa. Na mchezaji mwingine ni Simon Happygod Msuva, naye ametajwa kutambulishwa kwa siku ya leo. Hao ndo wachezaji naweza nikasema ni wachezaji watano hadi sasa wanaotajwa kusajiliwa ndani ya Yanga, lakini leo mmojawapo anatambulishwa. Kama nilivyokutajia orodha hii, unahisi nani leo anatambulishwa na timu ya Yanga? Ni sehemu yako tu kujidai kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.